Kwamba nitakuja. Ukitokeza hivi hivi wanafunga mlango unaondoka. Lakini kwetu sisi tunapenda wageni. Na leo tumepata wageni wametutembelea kwenye familia yetu. Sasa tukaona hata chakula tukibadilishe kidogo, lakini kitakuwa kile kile kinachohusiana na mawasiliano katika familia. Leo nimepata wageni kutoka Uganda. Ni askofu na mme wake. Watajitambulisha, na mimi kwa sababu Kiswahili kidogo hakipandi sawa sawa, mimi nitakuwa nawatafsiria. Lakini pamoja nao yuko mchungaji ambaye wamefikia kwake, mchungaji wa kanisa la Pentecost Holiness Mission. Si ndio? Karibu mchungaji, wasalimie wana familia. Karibu.
Bwana asifiwe. Wana familia, nimepata neema hii ya kushiriki kwenye kipindi hiki cha Familia Bora. Basi Mungu akubariki sana, tushiriki pamoja na bila shaka tutabarikiwa sana kwenye kipindi hiki.
Amen.
Amen.
Basi pia kuna mama mwenye nyumba, Monica wangu. Karibu.
Shalom wana familia.
Amen. Basi sasa tuwatambulishe wageni wetu. You are welcome, Bishop. Will introduce to us. You are welcome.
Thank you so much, Mutumishi. I'm Bishop Margaret from Uganda, Kingdom Glory Church International. I salute you all in the name of Jesus.
Anaitwa Askofu Margaret kutoka Uganda. Kanisa linaitwa Kingdom Church. King, utukufu wa ufalme, kanisa hilo. Na yuko pamoja na mume wake.
Praise the Lord so much, our listeners and viewers. This is Pastor Andrew Chigozi from Uganda, Kingdom Glory Church International. I'm so happy to be hosted on this program today. May the Lord bless you as we proceed.
Basi anasema yeye ni mchungaji, alafu ni mume wa Margaret, Bishop Margaret. Wameongozana pamoja, walikuwa na huduma hapa Arusha, lakini nilipokutana nao wakasema, nikaona tuwe nao kwenye familia yetu leo. Na analo somo zuri ambalo tutakuwa tunaongea, na kama una swali unaweza ukauliza pale mwishoni, tutaangalia kama tutakuwa na muda. Kwa hiyo moja kwa moja nisicheleweshe mambo. Mgeni wetu ana mapochopocho gani? Our guest today have so many things. You are welcome.
Thank you so much.
Bishop Margaret.
Thank you so much, Apostle. When you talk to me that we have an issue of families, communication skills in families.
Uliponiambia kwamba tuna kipindi cha familia bora na tunazungumzia mambo ya mawasiliano,
There is something very important that the Lord put in my heart.
Kuna jambo Mungu aliweka moyoni mwangu.
As we know that communication involves two issues.
Kama unavyojua, mawasiliano ni kati ya watu wawili.
We have somebody speaking and then we must be having somebody listening.
Lazima kuwe na mtu anayeongea na mwingine anasikiliza.
Yes, and in the family we have the parents, the mom and the dad.
Katika familia kuna wazazi, kuna baba, kuna mama.
And then we have the other key players as the children, the maids, and the other people in the family.
Na kuna wachezaji wengine pale, watoto, wanafamilia wengine.
Yes, so today there is something going on, and there is continued reduction in good communication in families.
Na kuna kitu kinachoendelea ambacho kinahitaji mawasiliano mazuri katika familia.
Technology has been one of the key things that has cut off communication in families.
Hii teknolojia tulionayo ni sehemu mojawapo ambayo imevuruga mawasiliano.
You find a family, everyone is on his phone communicating to people outside the family.
Unakuta wanafamilia wamekaa pamoja, lakini kila mmoja anawasiliana na mtu nje ya familia.
So there is little attention to what is happening in the family.
Kwa hiyo imekuwa ikiharibu kinachoendelea kwenye familia zetu.
Because everyone is occupied communicating outside the family.
Kila mtu amechukuliwa anawasiliana na nje ya familia, lakini wanafamilia wenyewe hawasiliani.
And as a result, so many things have happened in the families.
Na ndio maana sasa hivi familia zimevamiwa na mambo mengi.
We are just finding ourselves by surprise, things happening to our children.
Tunashangaa vitu vinatokea tu kwa watoto wetu, tunashangaa amejifunza wapi huyu?
We find now there is shortage of communication between husband and wife.
Kunakuwa hakuna mawasiliano mazuri kati ya mume na mke wake.
It's like everyone is finding a solution of his family outside.
Inaonekana kila mtu anatafuta utatuzi wa matatizo yake nje ya familia.
Yes, and that's how we have so many battles, so many, because there is no communion in the family.
Ndio maana kumekuwa na vita, magombano, kwa sababu hakuna yale mawasiliano ndani ya familia.
But then the Holy Spirit told me today
Na Roho Mtakatifu ndipo akaniambia mimi leo
that what we communicate
kwamba kile tunachowasiliana
and the way we communicate it
na namna tunavyowasiliana
does not come out of the blue.
haiji tu kutoka hewani,
It comes from the heart.
inatoka ndani ya moyo wa mtu.
And because so many things are happening to us as we stay together,
Na kwa sababu mambo mengi yanatokea tunapokaa pamoja,
sometimes we end up busting or just blowing it everything out of context in the families.
wakati mwingine inatokea tu kila mtu anajisemea tu kitu anachokitaka.
We find that there is always a lot of misunderstanding
Kunakuwa na vitu hatuelewani ndani ya familia.
over something very little, over something very small.
Kuna vitu vingine vidogo sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Holy Spirit told me if we read Matthew chapter 12
Kama tukisoma kitabu cha Mathayo 12,
from verse 34,
Mathayo 12 kuanzia mstari wa 34,
Jesus said, "You brood of vipers, how can you being evil
Yesu alisema, nyinyi uzao wa nyoka, imekuwaje mkao wa ovu?
speak what is good?"
It is Matthew
Matthew chapter 12 from verse 34 to 40.
34-4. Okay.
Yes.
Yeah. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
For the mouth speaks out of which fills the heart.
Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
The good man brings out his good treasure out what is good.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema,
And an evil man brings out his evil treasure what is evil.
na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
But I tell you
Basi nawaambia,
that every careless word people speak,
kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu,
they shall give accountability for it
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
in the day of judgment.
Katika siku ya hukumu.
Now look at what Jesus brings.
Hebu ona vitu ambavyo Yesu alituletea.
He says what man speaks, what comes out of the mouth
Anazungumza kwamba kile kinachokutoka mdomoni huwa kinaanzia moyoni.
is from the heart. The Holy Spirit was telling me
Ndio kitu alikuwa ananiambia.
that many people's hearts are full.
Anasema mioyo mingi ya watu imejaa
Some are full of wrath.
mambo, watu wengine wamejaza ghadhabu, wengine wamejaa hasira.
They are full of anger. The moment there is something that goes on wrong between you two,
Wakati mambo yani mnapopishana labda ndani ya nyumba,
people pile them in the heart.
watu wanahifadhi moyoni.
And after time,
Baada ya muda
now the wrath or the anger is at its top.
ile ghadhabu imefurika huko moyoni.
The reason why your wife barks at you
Kwa nini mke wako yani anakujibu vibaya?
is because her heart is loaded.
Moyo wake umejaa, umefurika.
The reason why the husband barks at a wife
Kwa nini mwanaume anakuja tu anafoka kwa mke wake?
is because the heart is filled of something.
Kwa sababu ndani ya moyo wake kuna vitu vimejaa kule.
God wants people to put out whatever is filled in them that is not for the kingdom.
Mungu anachokitaka watu watoe vitu ambavyo sio vya ufalme wa Mungu wamevijaza mioyoni mwao.
We see here Jesus calling the heart of man as a treasury.
Unaona, anazungumzia kwamba moyoni kuna hazina.
It is a store.
Moyo ni store.
So when you speak a word,
Unapotamka neno,
be careful with the words you release to somebody.
uwe makini ni neno gani nalitoa kwa mtu.
Those words enter inside and sit in the store.
Maneno yoyote unayomwambia mtu huwa yanaingia kwenye store yake.
Imagine the days you have been, the years you've been together in your marriage.
Hebu miaka ambayo mmekuwa pamoja kwenye ndoa,
The kind of words you've spoken to your wife or to your husband.
maneno ambayo umekuwa ukimwambia mume wako au mke wako
They have been piling and piling and piling.
yanaendelea kujaa moyoni, yanajaa, yanajaa.
So the moment somebody comes out to speak a word,
Wakati mtu anakuja kusema neno,
is out of what is already harboring inside.
ni kwamba kuna vitu alivijaza huko moyoni.
And this has been the key problem of families.
Sasa hilo ndio limekuwa tatizo kubwa la familia.
Everyone is getting tired
Kila mtu amechoka
because people's hearts are too loaded.
kwa sababu ya kile kilichojaa kwenye mioyo yao.
They are too loaded with a lot of things, even malice in families.
Wamekuwa wamejaza vitu ndani ya mioyo yao, vitu mbalimbali.
That's why we have broken relationships or communications in the families.
Hivyo vitu ndio vinavunja mawasiliano katikati ya familia.
For men can easily now be silent, unlike women.
Wanaume ni tofauti na wanawake. Wanaume utakuta amepiga kimya tu.
He just keeps whatever you speak, he puts inside, puts inside, and he loads it.
Yaani unayoyaongea sio kwamba hayasikii, anayaongea ila anayahifadhi tu mpaka kumejaa huko moyoni.
So by the time he stops coming to your home,
Kitu anachokifanya unakuta tu ameacha kuja hata nyumbani.
he's not starting that day.
Usifikiri mtu kama ameanza njia zingine imeanzia siku hiyo.
He might have been there physically,
Inawezekana akawa unamuona kimwili yuko pale,
when spiritually he left about 2 years ago.
lakini kiroho alishahama miaka miwili iliyopita, alishaondoka nyumbani.
So some of you come, please pray for my family. My husband has left my home.
Mwingine anakuja, jamani, mume wangu ameondoka nyumbani, naomba uniombee. Kumbe alishaondoka miaka miwili iliyopita.
Yes, you just see the physical action is just comes, but when somebody was too loaded.
Wakati tendo linatokea kimwili kabisa, ujue huko nyuma moyo ulishahifadhi vitu vingi sana.
The same way when the wife decides to divorce you and go,
Hata sasa mke anaposema sasa nataka ndoa iishe niondoke,
she has kept it and kept it and kept it.
amerundika, amerundika.
And we have had scenarios of people now fighting and even kill each other in the houses
Tumekuwa tunaona watu mpaka wanafika mahali pa kuuana wao kwa wao ndani ya familia.
out of something very little, small.
Ukifuatilia kakitu kadogo, wivu wa mapenzi.
That person killed you about 3 years ago
Huyo mtu alishakuua miaka mitatu iliyopita, ilikuwa bado siku,
because it was full already.
kwa sababu tayari alikuwa ameshajaza vitu.
So God wants us to download what our hearts are full of,
Mungu anachotaka tuangalie vitu tulivyojaza moyoni,
such that we can have a better communication.
ili tuwe na mawasiliano mazuri.
And the Bible says
Ondoa takataka huko moyoni.
in the book of Proverbs chapter 15,
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 15
verse 4,
mstari wa 4,
it says, gentle words bring life and health,
anasema ulimi safi ni mti wa uzima,
but a deceitful tongue crushes the spirit.
bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if we want to build our families with gentle words,
Tukitaka tuijenge familia, tumia maneno laini ambayo yanaleta uzima.
which bring out life, we must have a clean inside.
Ni lazima ndani kwanza tuwe safi.
Some of us are, some of the things that fill our hearts are even outside our families.
Kuna wakati mwingine vitu ambavyo vimejaa moyoni viko nje hata ya familia.
You come from your workplace when you're confused, filled of the stress of your workplace.
Umetoka kazini kwako umejaza yani wamekuvuruga huko kazini.
You come to your house, you download everything to your wife.
Unakuja nyumbani. Sasa mahasira ya kazini yote anamuishia mke wako.
And now your wife also carries it. This man does not love me anymore.
Mwanamke naye anajaza huko kwamba naona huyu mtu anipendi, kumbe shida ni bosi.
These are the things that are A lot of chaos that I want us to discuss today in families.
Haya mambo ndio yameleta sana matatizo, ndio tunayotakiwa tuongelee kwenye familia zetu.
Most of the problems that are happening in our family are out of our lips.
Matatizo mengi ya kwenye familia yako nje ya midomo yetu.
Because words have a power of creation.
Huwa yanatokea kwenye midomo yetu, maana midomo inaumba.
The book of Proverbs chapter 18 again.
Mithali 18.
18 verse 21.
18 mstari wa 21.
The Bible says death and life are under the power of the tongue.
Mithali. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
And those who love it will eat its fruits.
na wao waupendao watakula matunda yake.
So the death you see in your family, the death of peace, the death of joy is out of your tongue.
Mauti ya amani iliyokufa au mauti ya upendo uliokufa kwenye familia yako umetokana na midomo.
God wants us to change what we speak so that we can bring life in our families.
Mungu anataka tubadilishe maneno tunayoongea kwenye familia ili tulete uhai katika familia zetu.
What we speak to our children,
Tunachokiongea kwa watoto wetu,
you just back at them, you are foolish, you are stupid, you are useless.
maneno unayoambia wewe mpumbavu, wewe mjinga, huna akili, kione.
That child can never be different from what you said.
Huyo mtoto hatakuwa tofauti na yale maneno uliyomtamkia.
The moment you say you will never become anything,
Unapomwambia wewe si chochote,
you have killed his destiny.
umeshaua hatima yake.
Even if he comes to class, he says, me, after all, I'm stupid, I'm foolish.
Hata akiingia darasani aseme, hata mama aliniambia mimi mjinga, mimi mpumbavu.
So God wants to bring life back in the family through communication. God wants to bring life back in the family through communication.
Mungu anataka kurudisha uhai kwenye familia kupitia mawasiliano.
But now, because of what we are filled of,
Lakini kwa sababu ya vitu tulivyovijaza,
there is no life coming out of us.
hakuna uhai unaotoka kwenye vinywa vyetu.
We curse our husbands every day.
Unalaani mume wako kila siku.
We curse our wives every day.
Unamlaani mke wako kila siku.
That's why we see the death that is happening in our families.
Kwa sababu ya mdomo wako ndio maana mauti inaingia kwenye familia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to end with the Romans 1:29,
Amen.
Napenda kuongeza tena Warumi
such that we go deep in the discussion.
ya ili sasa tuingie katika mijadiliano. Kwa hiyo kama unaweza ukaandika message juu ya ujumbe tunaoendelea nao kwenye mawasiliano, basi andika kwenye namba 0743 60 58 79, 0743 60 58 79. Unaweza ukaandika message yako ikanifikia hapa, ili mwalimu wetu kutoka Uganda hapa, Bishop Margaret, tukishirikiana naye hapa tuweze kusema chochote juu ya mawasiliano katika familia.
Romans chapter 1 verse 29.
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 29.
I want us to discover your heart. What is filled in your heart? What is the store of your heart look like?
Ndani ya moyo wako huwa unaonekanaje moyo?
The Bible says that being filled with all unrighteousness,
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya,
fornication, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, debate, deceit, malignity, whispers, backbiters,
wamejawa na usuda, uuaji, fitina, hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia,
haters of God, despiteful, proud, boasters, inventors of evil, disobedient to parents.
wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi.
All that is what is filling up with the people in people's hearts.
Hayo ndio sasa yamejaa mioyo ya watu.
So in such a scenario where you're filled of anything, any of these,
Hebu fikiria haya mambo umeajaza moyoni mwako.
you're likely to have a very poor communication in your family.
Ni lazima utaanza kuwa na mawasiliano dhaifu.
When we take an example of some woman who was very proud,
Hebu tunaona mwanamke, mfano wa mwanamke mmoja ambaye alikuwa na kiburi.
you know the story of Esther.
Kama umesikia habari ya Esther na Vashti,
and Vashti, what brought her rejection?
kilichosababisha
For her, she was given, she did not respect her husband because she had a proud heart.
Vashti alikuwa na kiburi, hakumheshimu mume wake.
The husband says, I'm happy you come, my darling.
Wakati mume wake anajivunia mke wake, anasema wa mke wangu,
This one also feels, no.
na huyu mwingine anaona hakuna, huyu mume wangu.
So if you have pride in your heart,
Unapokuwa na kiburi moyoni mwako,
and you woman, you are supposed to be submissive to your husband.
mwanamke anahitajika kuwa mnyenyekevu kwa mume wake.
You might have become proud because you are the one who has you are the economically better than your husband.
Hata kama uchumi wako mwanamke uko vizuri kuliko mume wako, ni vizuri ukawa mtii.
And whatever he talks to you, you see as if he's just below standard. He doesn't even mean anything to you.
Yaani hata anapoongea chochote ni lazima uelewe kwamba ni wa muhimu kwako.
That is going to result into a rejection.
Sasa ukimdharau itakuja kuleta hali ya kukataliwa.
That's what happened to Vashti.
Hiki ndio kilitokea kwa Vashti.
Not because she was not beautiful.
Si kwa sababu ya uzuri wake, urembo.
She was very beautiful.
Alikuwa ni mrembo sana,
But proud was in her heart.
lakini kiburi ndani ya moyo wake.
Look at the story of David and the daughter of Saul.
Angalia Daudi na mtoto wa Sauli.
When David danced before the Lord,
Daudi anacheza mbele za Mungu.
this woman said, oh, a whole king? How do you dance?
Mke wake anambia, mfalme mzima unacheza kiajabu ajabu.
So we are seeing that most of the death that has happened to us come out of our mouths.
Mauti nyingi zinatokea kwenye midomo tunachokisema.
The death of the marriages today, the death of the families today are mounting from what we speak.
Ya mauti nyingi zinatokea vinatokana na vyote tunavyoviongea mdomoni kwetu.
Yeah, and a lot of these are mentioned. I don't know whether I did to stop time. It is now for discussion.
Keep going on.
Okay.
There is a message is coming here. I will start to read and you will answer.
Oh.
Namwambia nitamsomea message za baadhi yenu, alafu ana yeye atatoa ushauri wake kutokana na mambo yanayowasibu katika mawasiliano yenu.
So God wants to create a new thing through communication.
Mungu lengo lake anataka sasa atengeneze kitu kipya kupitia mawasiliano.
Before any of us is passing judgment over another,
Kabla sisi hatujaanza kuhukumiana sisi kwa sisi,
everyone sit on your side.
kila mtu hebu simama peke yake,
Discover yourself, where am I wrong?
anza kujichunguza, hivi mimi nakosea nini kwa mume wangu?
Have I really been the best?
Hivi mimi niko vizuri?
The years I've been with this man or this woman,
Kinachotokea ndani yangu,
how have I been communicating?
nimekuwa nawasiliana vipi na wenzangu?
For words, you yourself have spoken it, you can easily forget it.
Maneno hata umelitamka mwenyewe ni rahisi kulisahau,
But the person whom you have told it will not forget.
lakini yule uliyemwambia sio rahisi kulisahau lile neno.
Anytime you break through a small misunderstanding,
Mnapopishana kidogo,
somebody will start reading for you since the day of marriage.
mimi nakwambia mwenzako ataanza yote uliyoyasema tangu mlipo.
Meaning that all that has been harbored in the heart.
Ina maana mwenzako alikuwa anayatunza store.
Praise the Lord.
Amen.
So each of us, God wants us to come to a point of repentance
Kwa hiyo kitu Mungu anachokitaka twende kwenye toba
and forgiveness.
na msamaha.
If you don't forgive your partner,
Kama humsamehe mpenzi wako,
it is very hard to have any clear communication between you.
ni ngumu sana kuendelea kuwa na mawasiliano.
Because unforgiveness already creates a vacuum there for the devil to sit between you.
Kutosamehe umetengeneza nafasi ya shetani kukaa ndani yako.
And each of you will be seeing another as an animal.
Kila mtu mtaanza kuangaliana kama wanyama hapo ndani.
Let me tell you today, the Holy Spirit told me people even go to bed and sleep together, but when they are like, you want to kill each other.
Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kuna watu wanalala kitanda kimoja, lakini ni kama wanataka kunyongana saa hiyo hapo kitandani.
They even get children, but when inside each of them is like on a timing bomb.
Utashangaa kweli wanapata na watoto wanazaliwa, lakini wanazaliwaje sijui, lakini hapo ndani ni kama wanataka kuuana.
God wants us to download what is in our hearts.
Mungu anahitaji kuangalia mioyo yetu ikoje.
Many people are together, but they're already divorced.
Kuna watu weli wanaishi nyumba moja wako pamoja, lakini talaka ilishatolewaga zamani.
That's why people sit in the sitting room up to 10, up to midnight, busy on their phones.
Ndio maana sasa unakuta mpaka usiku kila mtu kasimu kake, akimwangalia mke wake amenuna, akiangalia simu anacheka, akipokea simu tabasamu, akiangalia familia amenuna.
Yes, that is what exactly is going on today.
Ndicho kinachoendelea nyakati tulizo nazo.
But we have to put things back.
Hebu tuilete mambo yetu, tabasamu lirudi ndani ya nyumba.
Mostly children of God.
Enyi watoto wa Mungu,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
A lot of things are going on.
Kuna vitu vingi sana vinaendelea,
And you know there is when we have to be over-talking.
na
When we over-talk.
tunapoongea kupita kawaida,
And this is a weakness of us women.
hasa sisi wanawake, maneno mengi
We speak a lot.
tunaongea sana.
You can talk, you can talk and talk.
Unaweza uongee uongee uongee, mwenzako katulia tu.
Out of 20 words, the husband speaks one.
Kati kati ya maneno 20 mwanaume huwa anaongea moja, mwanamke 20.
The Bible says in James 1:26,
Biblia inasema katika Yakobo
1, chapter 1, verse 26,
1:26,
that if you claim to be religious,
kama wewe ni mtu wa dini
but don't control your tongue,
lakini ukashindwa kutawala ulimi wako, anajidanganya mwenyewe, hiyo dini yako haifai kabisa.
you are fooling yourself, and your religion is worthless. Many of us can even do serious tongues, rebragados, every,
Wengine wananena kabisa kwa lugha nese peteni,
but after a short time,
lakini baada ya muda
you can wonder whether this was the mouth speaking tongue.
unaweza kushangaa, hii ndio alikuwa ananena kwa lugha sasa hivi.
Yes.
Bishop, let me say something. Praise the Lord. When she talks about the issue of speaking a lot,
Wakati anaongea juu ya kuongea sana, sasa mume wake jamani, anaongea hapa,
that is so much trouble to the women.
hilo ni tatizo kubwa kwa wanawake.
Because the Bible tells us that the one's enemy will always come from their house.
Anasema adui anapokuja nyumbani mwako,
And now your enemy is your mouth.
sasa adui sasa ni mdomo wako.
In most cases, when it comes to relationships of a man and woman,
Inapokuja kwenye mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke,
the person you trust most is the person you're living with.
mtu ambaye unamwamini sana ni mtu ambaye unaishi naye.
So when that person passes out a word that breaks your heart,
Sasa huyo unaishi naye ametoa neno linalokuumiza moyo,
sometimes it may take so long to forgive.
hiyo yani inakuwa ndio inachukua muda mrefu sana kusamehe. Wengine wa nje wanasamehe kirahisi, lakini huyu
And you cannot know how heavy the word you spoke is
wakati huo huo wewe wa karibu sana ndio maneno hujui yanamuumizaje mwenzako.
until trouble comes on the way as you move.
Sasa matatizo yakija kutokea baadaye mnapoendelea ndipo nagundua la
For example, there is a couple we went to see somewhere.
kuna ndoa tulienda kuangalia mahali,
The couple had some trouble in the family.
walikuwa na matatizo fulani ya kifamilia.
The woman could say, my husband no longer loves me, no longer takes care of me.
Mwanamke alikuwa na maneno mengi, mume hanitunzi tena wala haniruhusu chochote, sasa hivi ananibana sana.
Now she was so, so annoyed, and she didn't want any visitors in that place anymore.
Hakuhitaji tena watu kumtembelea tena,
Because when the visitors are there, the husband cares about the visitors. He takes them everywhere they want. He provides everything.
maana wakiwa pale mume wake anawapa vitu, anawatunza.
And for her, in her heart, she's seeing this husband is lying. How can he love the visitors more than me?
He's a hypocrite.
Sasa mke anajisikia vibaya, mbona wageni wakija mume anawachangamkia vizuri, lakini mimi wala hanitamki.
But where was the problem coming from?
Tatizo lilikuwa wapi?
It is from herself.
Lilikuwa kwa mwanamke mwenyewe.
She had a friend
Ana rafiki yake,
and a male friend.
And a male friend.
rafiki yake wa kiume.
And normally they go for shopping, they go out, they eat, they go for movie.
Wanaenda pamoja kwenye kununua vitu.
When she wants to go somewhere, he calls, you come and drive me.
Akiwa anataka kwenda mahali anamuita huyo rafiki yake wa kiume.
And when she comes back, what she tells the husband, oh, the other man cares.
Anapokuja nyumbani, anachoanza kumwambia mume wake kwamba wanaume wengine wanajua kutunza watu.
Oh, he even bought for me this dress.
Ona yule mwanaume amenunulia mpaka ili gauni.
Even see where he took me now today.
Ona mahali alikonipeleka leo.
That man is so good.
Yule mwanaume yani mtu mzuri sana, anatunza watu.
He cares. How can you tell your husband that another man is caring well?
Anajali.
Kwani unamweleza mume wako jinsi wanaume wengine wanavyojua kutunza?
What reply do you want from him?
Unatafuta nini kutoka kwa mwanaume?
Do you know, she said that she was creating that environment so that the husband gets to know somebody is there who is on knocking.
Kwa hiyo yeye alikuwa anajitahidi kumwelezea mume wake ili mume wake aone kwamba kuna mtu ana vizia vizia anapiga hodi ili ashtuke.
This is a great point, Pastor Andrew, because now what I'm discovering now,
Kitu ambacho ninagundua sasa,
that the moment you fail to give your partner what he wants or she wants,
unaposhindwa kumpa mwenzako kitu anachotaka,
the joy he wants,
furaha anayoitaka,
the laughter he wants in the family, the laughters,
kicheko anachokihitaji kwenye familia,
and for you, you are always shooting serious words of abuse.
anakuta wewe huku una maneno ya hasira hasira,
He's going to be on his phone looking for who laughs well, who can bring this joy.
anaanza kutafuta hivi nani anaweza kuleta furaha ndani yangu.
There is something else I want to bring to your attention.
Kuna kitu nataka kukileta hapo.
That as you communicate, you must be careful of the words you bring out,
Wakati mnawasiliana, inategemea maneno unayoyatoa,
whether you are angry or not.
wakati una hasira au huna hasira.
Because, for example, myself,
Kwa mfano mimi mwenyewe
when I'm talking to her,
ninapoongea na mke wangu,
I can edit what I'm saying.
kabla sijaongea lazima nifanye marekebisho,
Because you know the person you're talking to.
maana unajua mtu unayeongea naye jina,
When you say this, trouble.
ukisema hili matatizo, kwa lazima ujue maneno ya kumpa mwenzako.
But women, you don't guard your mouth.
Lakini kwa wanawake ni tofauti.
You just say para, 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 you speak everything.
Wanawake wanatoa vyote vilivyoko moyoni mwao,
Not thinking that there is some trouble in whatever you're saying.
ajue atakachokisema kitamuumizaje huyu anayekipokea.
Women normally speak about where they went the entire day, where the people they met,
Wanaongea kila kitu, tumekutana na huyu, nimekutana.
not knowing that some of those things you say, they are the ones causing trouble in your family.
Lazima uyaedit maneno yako. Kuna maneno unaweza ukayapeleka kwa mwenzako ni mshale, wewe unarusha.
Yeah. Yes, those are key points. Pastor Andrew, thank you so much. And in fact, some things we take them for granted.
Yeah. Kuna vitu vingine tunavichukulia tu
Because we have lived together for a long time.
kwa sababu tumeishi kwa pamoja muda mrefu.
You don't even mind telling your friend, please, I'm going out to this place, I'll be coming back this time.
Hata kumwambia tumeweza kwamba nitatoka saa hii nitarudi wa muda huu.
You just go, come back another day.
Una ishia zako huko kurudi. Hallelujah.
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 Yeah. So now, the key point I was bringing here is about the issue of the heart again.
Ya, jambo samahani kidogo umeme ulitupotea.
People have very broken hearts in their marriages.
Irudi. Watu wengi wameumizwa kwenye mioyo yao.
People have very tired hearts.
Watu wana mioyo iliyokata tamaa.
A broken heart, even if you do what, it has given up.
Mioyo ambayo imekata tamaa, yani hata ungefanya nini hakuna matumaini.
In this program, we are going to pray for God to bind our hearts.
Katika kipindi hiki tunaomba kwamba Mungu tukusanye mioyo yetu.
We ask God to give us a new heart.
Tunaomba kwamba Mungu atupe mioyo mipya.
That heart you have held for your marriage since you started is having a lot of things.
Moyo ambao umekuwa nao tangu Mmeoana, inaweza umebeba vitu vingi sana.
Allow God to today to give you a new heart.
Muulize tu Mungu akupe moyo mpya tena.
Get from your seat of pride, get out of your seat of pride.
Ondoka kwenye moyo wa kiburi,
Break before God.
jivunje tu mbele za Mungu.
Discover your unforgiveness.
Gundua kutosamehe kwako.
Discover the sin in you
Gundua dhambi iliyoko ndani yako.
and ask God to forgive you.
Muulize Mungu, mwambie Mungu unisamehe.
Some of the things, mostly this character of talking, talking, some of them we get them even from our families where we grew up.
Na mambo mengine tunayoongea ongea yametoka kwenye familia tulizozaliwa.
Some women just get them from communities. For example, you go to saloon, you hear of a certain story of a behavior of a man.
Mwingine amepata tu vitu kutoka saluni, anasikia maneno ya mtu.
When you reach home, you see your husband exactly the other person they talked about in the saloon.
Sasa kwa sababu ulikuwa na stori za saluni, umefika mume wako anaongea vitu vingine, wewe unawaza tu, unamuona ndio yule yule wa saluni, ndio huyu huyu aliyekuwa wanamsema.
You just paste.
Yaani una kopi vya mwanaume mwingine unamwekea mwanaume mume wako.
So look out your association. Who are these people you're associating with?
Angalia huyu mtu ambaye tunashirikiana ni nani?
What are they building you for? Are they building the well-wishing your marriage, or they are breaking you?
Je, anakujenga au anakubomoa? Mtu unayeshirikiana naye.
I'm telling you, if all of us, even us here, we can humble ourselves
Kama sisi wote, hata sisi hapa tukijinyenyekeza
and submit to God and tell him, please, we have messed things up, forgive us.
na kwenda mbele za Mungu kwamba Mungu tusamee.
Bishop,
Yes.
praise the Lord so much.
Na Bwana asifiwe.
There is something I want to put across
Kuna kitu ambacho ningependa kuongezea pia
as we talk about communication in family.
tunapozungumzia juu ya mawasiliano katika familia.
Communication involves many things.
Mawasiliano yanahusisha vitu vingi.
And one of the things I want to tell you today is the way you take care.
Jambo jingine ambalo nataka kuwapa leo ni jinsi tunavyotunza.
Taking care is part of communication.
Unapomtunza mwenzako ni namna mojawapo ya mawasiliano.
Not only taking care of your husband or your wife,
Sio kumtunza mke wako au mume,
but whatever that they care about, you also care about it.
yaani kitu ambacho anakitunza nawe unakitunza pia.
There are many people, many women in their families.
Kuna wanawake wengi katika familia
They don't even know the time their husband is supposed to eat.
hajui mume anatakiwa ale saa ngapi,
They don't know what type of food your husband wants.
ni chakula gani mume anapenda,
You don't even know what clothes they prefer.
hujui kipi nguo zipi huwa anazipendelea sana,
You don't know at what time your husband comes back.
hujui hata mume huwa anakurudi saa ngapi.
But you're busy seated in a home, you are married, you're comfortable.
Wewe unachojua umeolewa, kula raha.
You shouldn't be comfortable where you are when you have problems.
Hutakiwi, hutakuwa na amani matatizo yatakapokuwa.
Some of the problems you're saying your marriage is breaking
Kuna mambo mengine unayavunja mwenyewe kwenye ndoa, ni kutozingatia mambo.
is your carelessness. For example, there is a woman.
Kwa mfano, kuna mwanamke
We went to a women's conference. By mistake, I was there.
tulienda kwenye mkutano wa wanawake, kwa bahati mbaya nilikuwa pale,
And a full grown-up woman, married woman, was saying,
mwanamke alikuwa anafundisha pale.
if my husband, a woman gives him a shirt, I tell him, you just wear and enjoy.
No, she was saying, there was a girl who was giving the husband.
Yes, there is
The husband was a pastor. This one was a Mrs. Pastor. So in this conference, she was the organizer of the conference. And now she said, I don't care. That girl gives my husband a new shirts.
I tell him, wear, just wear and enjoy.
Enjoy.
Sijali nguo ambayo mtu atampa mme wangu, labda msichana akampa mme wangu, Nasema vaa tu, pendeza.
If a side or a girl out of nowhere gives him a gift, for you, you don't care about your family, what will happen next. Taking those small, small things for granted is not good.
Kuna vitu vidogo vidogo vinatokea kwenye familia,
They are the trouble causers.
ukiviacha vitasababisha mambo makubwa,
They build up until they become a bomb in the family.
vinaendelea kujijenga, baadaye litakuwa bomu katika familia.
Let me go back to that conference again, because that was a horrible story now, because it was life.
Ilikuwa ni kitu halisi. Mtu anamwambia,
Now, this man saying, even if they give him a nice perfume, I don't care.
anasema hata kama atapewa perfume mimi sijali.
And now for her, mostly she had a cow in the house, she had a cow at home she was taking care of.
Alikuwa na ng'ombe pale nje anamtunza.
And she bragged around me, I don't care. I go and do collect my cow dung. And she was like, I put on my gumboots and I do my cow dung. I do, the funny, funny stuff of the household.
Anasema pia ninaweza nikafanya fanya usafi pale nyumbani.
I told this woman
Nikamwambia huyu mwanamke,
that you woman, wake up.
mwanamke amka,
You yourself, you're going to be smelling cow dung.
wewe utakuwa unanuka mavi ya ng'ombe,
Where your husband goes to be given the nice shirts,
wakati yule mume wako anavalishwa vitu vizuri,
they give him a hug. Oh, Papa, praise the Lord.
wanapomkumbatia mtumishi
And a very nice perfume is coming from that girl.
ananukia kutoka kwa binti.
For you, when this money comes,
Wakati mwanaume akija tena kwa mke wake,
welcome back.
Not even a welcome. There is no welcome. You just come, you sit there.
Okay, in bed. Okay, in bed. You are smelling cow dung.
akija wewe unanuka mavi ya ng'ombe hapo nyumbani,
You are smelling the fish you sell.
unanukia ya harufu ya samaki unaouza.
They are going to take your husband when you're seeing.
Watachukua mume wako wakati unaona kwa macho.
Carelessness.
Kutotunzana,
Your carelessness, you don't even know the sugar your husband takes in tea.
hujui hata mume wako anachukua sukari vijiko vingapi,
But there is someone outside your marriage who is taking care of that. He knows the amount of sugar your husband takes.
lakini kuna mtu nje anajua mume wako chai anachukua vijiko vingapi,
He knows the colors your husband has to put on of shoes.
anajua viatu ambavyo mume wako anapendelea.
Do not give gap to the devil to enter your family.
Tusimpe ibilisi nafasi katika familia. Basi our time is rushing out, we have only 5 minutes.
Let's have the discussions from the listeners and even our other call.
Labda mchungaji ungesema kidogo juu ya mambo ya mawasiliano, alafu tumalize na wasikilizaji wanavyosema, alafu tumebakiwa na dakika 5 tu.
Asante sana. Ni kweli kama ambavyo tumefundishwa hapa na mtumishi wa Mungu huyu, mawasiliano katika familia ni mambo ya muhimu sana. Mawasiliano yasipotunzwa ndio yanasababisha kujenga ama kubomoa. Ndio maana pia katika mstari sasa kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye busara hujenga kwa mikono yake.
Yeah.
Sasa hii mikono wakati mwingine inawezekana sio mikono hii ikatumika kubomoa, maana nyumba pengine inawezekana sio mikono ya kawaida, namna wanavyowasiliana. Kwa hiyo wakati mwingine nakuta hajali, yani kutokujaliana. Nawe kuta familia nyingine wamekaa kwenye nyumba miaka 7, kila mtu na chumba chake. Mgeni ukifika hutagundua kama kuna shida. Kwa hiyo hawasiliani tu, kama kuna jambo unaandika kabarua tu karatasi hapo, kuna hela ya sukari hiyo hapo, na yeye akijua kuna hitaji ya kitu fulani, yani hawezi kuongea kwa sababu hawezi kumaliza mambo. Kwa sababu nini kimesababisha?
Yeah.
Kuna hali ya kutokusameheana, kuna mambo yamerundikwa moyoni na hawezi kuachilia. Sasa hayo yote huyo mume na kwake, mke na kwake, na hawezi kukaa pamoja wakamaliza. Sasa hicho kinachotokea sasa ndio njua inavunjika, huyu anavunja huku, huyu anabomoa huku, mwisho kuta nyumba haina, inakuwa imeshapotea namna hiyo. Kwa ili kurudi kwenye nafasi, kila mtu rudisha mahusiano na mwenzako, rudisha mahusiano mazuri, lugha nzuri. Na kuna mengine labda naongeza kitu kimoja.
Wakati mwingine mazoea mabaya. Mazoea mabaya kwenye kwa hao wanandoa. Nakuta wakati wameoana kila mmoja kana mjali sana mwenzake, anathamini maneno yake, anathamini anavyomtendea mwenzake. Lakini siku zinavyoendelea basi kule kuzoeana mpaka anasema mambo ya msingi. Huwezi kujua mume anataka kula saa ngapi au mke wake nini anahitaji. Kwa hiyo yale mazingira yale yanasababisha kupunguza viwango vya upendo, alafu mambo yanaharibika.
Mazoea.
Mazoea mabaya.
Asante sana mchungaji. Unaitwa mchungaji?
Amani Mahavile la Pentecost Holiness Mission lipo Ngusero.
Kanisa liko wapi? Ngusero.
Tutakalmel Miracle Center.
Kesho mna ibada sana.
Na ibada saa 3:30 mpaka 6:30.
Amen.
Karibu sana.
Bishop, can you pray for families so that they can have a good communication?
Yeah.
Askofu hapa atakwenda kuwaombea familia zenu, yeyote ambaye ana mapungufu katika mawasiliano.
Okay, let's pray. Each of you touch your heart.
Hebu tuombe, kila mmoja ashike moyo wake pale alipo.
Father, in the name of Jesus, we are your creation.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye uliyetuumba.
I pray, Jehovah God, we have seen how evil and wicked our hearts have been.
Ninakuomba Mungu, tumetenda mambo mengi maovu mioyoni mwetu.
Very dirty.
Mioyo yetu imekuwa michafu sana.
We repent before you now.
Tunatubu kwako Bwana.
We are outpouring the wrath,
Tumejaza hasira, hasira mioyoni mwetu, kuchukiana,
the anger, the hatred, whatever we had held in our hearts against our spouses.
chochote tulichoweka mioyoni mwetu kinyume cha wapenzi wetu tunaviondoa leo.
We are downloading it all today. Let the blood of Jesus cleanse us.
Damu yako Yesu itusaidie, tuoshe kwa damu yako Yesu, tusafishe kabisa.
Wash us by the blood of Jesus. Cleanse us. I pray that give us a new heart.
Ninaomba utupe mioyo mipya,
Those with the broken hearts, bind them, Lord.
mioyo iliyonyenyekea.
Those who are giving up, Lord. Those who are giving up their marriages,
Watu walikata tamaa.
Wote wanaoondoka kwenye ndoa zao
I pray that let them get a new hope.
wape tumaini jipya.
Yes, Lord.
It is still possible.
Yes, Lord.
Inawezekana,
Build it, Lord, again.
Yes, Lord.
tujenge tena Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We command every demon that have had harbored in our heart, the spirits of anger,
Tunaharibu mapepo yote yanayoharibu roho ya hasira,
every evil spirit, carelessness,
kila hali ya kutojali katika maisha yetu.
come out of our lives. We cancel you out of the women's lives.
Ondoka katika maisha ya wanawake, acha mioyo ya wanaume katika jina la Yesu.
Leave the men's hearts. In the name of Jesus, we decree and declare that those homes will stand.
Tunatangaza hizo nyumba zipate kusimama tena,
There shall not be more divorce in the families.
hazitakuwa katika mvurugu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, they shall live to stay.
Wataendelea kuishi pamoja katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki
Amen.
Amen.
sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana. Tuonane kesho tena, tutakuwa na vijana katika lile jambo letu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.